Kama shwari, ama niona hapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Nionapo utulivu ni kama shwari katika nchi, ama nionapo taabu.
Naam, maana kuna tofauti kati ya amani na utulivu. Sisi tuna utulivu, hatuna amani.
Kwa mambo yote ulitujulisha katika maandiko yako hayo tuliyasoma.
Na haswa katika Waebrania 11 kuanzia mstari wa 35.
Nionapo amani kama shwari, amani nionapo hey, gereza, ingawa kwa mambo yote umetujulisha, ni salama rohoni mwangu.
Hakuna neno lituficha, na ndo njia uliyoipitia Bwana wetu Yesu.
Hey, salama, ni salama pamoja na yote. Haleluya, ni salama nikiitwa hukumuni leo, pamoja na yote. Ingawa shetani hatanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
Kwa kuwekwa gerezani au mahabusu au kutekwa au kuuliwa kabisa. Matendo 12 na mstari wa kwanza nayo nasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa,
Lakini ingawa shetani atatutesa, tutajipa moyo, oh, kwani Kristo ameona unyonge wetu, na yeye huyo ndiye Bwana wa kanisa. Ingawa mamlaka hizi zitatutesa, tutajitia moyo, oh, kwani Kristo anaona vilio na machozi yetu, na yeye huyo ndiye bosi wetu.
kwa kutuweka magerezani kama alivyowekwa baba yetu Mbarikiwa. Hata nyamaza milele, hata nyamaza milele.
Ingawa serikali itatutesa, tutajitia moyo hata tukiwekwa magerezani.
Tunajua kuna kutengenezewa kesi pia.
Kristo ameona mateso yetu na alikufa kwa ajili yetu.
Hey,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu,
ni salama pamoja na yote, salama ni salama.
salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Hey, pamoja na vitisho vyote na dhihaka zote,
Oh, ni salama
pamoja na mateso yote, kuwekwa mahabusu na kutolewa,
yote, hey, kufungiwa kanisa eti hatuna haki ya kukuabudu Mungu. Bwana,
pamoja na yote,
dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Kazi uliotutuma Bwana tumeifanya, wala tuchukui laana yako.
Ya kupiga kelele kama ulivyotuagiza katika Isaya 58:1. Baba yangu mbarikiwa,
Mahala pa kukemea siye tulikemea,
ndio sawa na neno lako,
wala tuchukui laana yako.
hatuna hatia katika hayo. Pamoja na kwamba yuko gerezani,
Mahala pa kukosoa siye tulikosoa, wala tuchukui laana yako.
najua moyo wake una amani, kwa sababu hana hatia ya mtu yoyote mikononi mwake,
Mahala pa kusema kweli siye tulisema, wala tuchukui laana yako.
kama ulivyotuagiza. Hakuna mali tuliona uovu tukanyamaza,
Tulipoona mikataba isiyo sahihi tuliipinga, wala tuchukui laana yako.
na hatuna hatia kabisa. Hata tukienda gerezani,
Tulipoona uonevu Bwana tulipiga kelele, wala tuchukui laana yako.
mioyo yetu ina amani.
Tuliposikia vilio watu wanaumia, tulisema wala tuchukui laana yako. Tuliposikia ngolongolo kuna watu wanaumia, tulipaza sauti, hatuna damu yao.
Na Bwana mpaka Sifa kapelekwa gerezani na Hezekia kwa sababu ya kupigia kelele watu wanaolia.
Tuliposikia mkataba wa bandari na wizi wowote, tuliongea, Baba, hatuchukui laana yako kwa hayo.
Na hayo ndo tunayohisi baba yetu yuko gerezani kwa sababu ya hayo. Salama
Ni salama
rohoni, ni salama rohoni mwetu,
ni salama ingawa moyo unauma,
salama
ni salama
rohoni, ni salama rohoni mwetu.
hey. Salama salama hey.
E Bwana, imiza siku ya kuja, panaitaka hapo lia, utaposhuka mimi sitaogopa,
Maana moyo wangu unajua naishi katika haki na ninayoyafanya ni haki kwako.
ni salama rohoni mwangu. E Bwana, imiza siku ya kutujia, tunakusubiri Bwana.
Kanisa lako Baba, tunakungoja
Ona dhihaka hizi Bwana, ona dhihaka za maaskari hawa,
siku ya kisasi chako, hatutaogopa.
ona dhihaka za kina Kantimbo Bwana. Ai,
Ni salama rohoni mwetu.
tunakusubiri. Ona dhihaka za kina Manyasi Bwana.
Bwana, imiza siku ya ghadhabu yako, utapokuja kututetea,
Wanasema uko wapi? Eti funua ardhi iwameze, ndipo wataamini ya kuwa sisi tu watu wako.
tunakusubiri wewe
Nje napo eti Bwana umetukataa Bwana,
ututhibitishe utakapotokea. Hey, hatutaogopa.
sinyamaze,
E Bwana, ona
sinyamaze,
tunavyodhihakiwa,
sinyamaze Baba.
yatazame matisho
Yatazame matukano, sinyamaze, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Ai, Bwana ona tunavyoumia mioyo na kuteswa kwa neno lako. Tunakusihi, himiza siku ya kutujia,
Ghadhabu yako tunaitamani hiyo Bwana ije.
tunakungoja na tutakungoja hata tukiwa gerezani.
Njoo na uweza wako Bwana, tunakuamini Mungu, bado tunakutumaini wewe, na ya kuwa utajibu maneno yao Bwana, hutonyamaza, hutonyamaza hata tukifungwa, hata tukiuawa, tunakuamini utatokea Bwana, na ijulikane Bwana we ya kuwa sisi ni watu wako na tumeajiliwa na wewe Bwana, na wewe ndiwe mdhamini wetu. Hai, thibitisha Jehova kwa mamlaka na uweza wako Bwana, kwa nguvu Bwana na utisho mwingi, yale mapigo utakapotaka yawe dhahiri juu ya mili yao na juu ya maisha yao na juu ya vyao vyao na viti vyao Bwana, usinyamaze, usinyamae Baba, itika, itika Baba, inatosha.